Dodoma.
Bagwa.
Naam Mkude.
Bana, nipe mtaji nianze biashara.
Biashara gani unataka kufanya?
Nataka niokote okote makopo Morogoro mjini ya maji safi wanaotupatupa msamvu. Nirudi nayo shamba. Nikaeke maji ya mtoni. Niwauzie 500 kama wanavyonunua dukani maji safi yale.
Wewe utakuja kuwaua wenzio ujue.
Kuwaua?
Eh.
Ya. Yaani maji yamewakuza tokea utoto waje kufa leo kisa naeka kwenye kopo. Stano ya akili una.
93.7.
103.3 Mbeya.
Bwakila.
Baba.
Wewe kwa nini mjomba wako akikupigia simu unamuongelesha maneno machafu machafu?
Mjomba? Mjomba gani?
Hakuna mtu anayekupigia simu afu unamjibu shortcut.
Yupi anayenipigia simu? Au yule anayenipigia na mlevi mlevi?
Huyo huyo. Mjomba wako huyo na mamako baba moja mama moja, ila alikuacha ukiwa mdogo. Sasa kupiga umheshimu, ache maneno ya karakara.
Ndugu yake na mama yule.
Ya. Na mamako baba moja mama moja.
Sasa mbona mjomba yenyewe kichwani kama hamna kitu?
Ah, kusikia sasa maneno gani unaongea?
Nimekusikia bwana. Oh, mimi kichwani hamna kitu.
Ah, sio hivyo. Shikamoo mjomba.
Weza, na mimi na wajomba zangu pumbavu.
Morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila?
Yes, Daddy.
Nimekusa ucheze akili zangu, nimekusa usome uje kuongea na hizo Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru. Au sindile?
3.7.
Hello.
Mkude, nitakupigia niko chooni.
Ah, wewe mimi nikitoka hapa napoelekea network uji kunipata bana.
Sasa kama ndio hivyo utakesha, kwa sababu mimi nikiwa chooni ndio napata mawazo, akili, maendeleo yote nayapata huko.
Ukiwa chooni unapata nini?
Yaani maendeleo yangu unayoyaona, mawazo nayapata huko.
Au akili zako hazipo kichwani wewe zipo nani? Basi ukitoka nipigie tuongee vizuri.
Dodoma. Dodoma.
Mkude Simba.
Longa imwana gwegwe, mwana kila vantu isimu, chino cha maana cha ulonga mdu, kolonga longa mambo ga kijinga jinga. Alonga.
Nisikilize sasa.
Longa na ukulika choni.
Nataka kununua shamba huko Morogoro kama ekari 30.
Ehe, yani katika kitu ulicho confirm. Hivi ku confirm kwa nini? Maana kila siku nakusikia wewe.
Safiri, ukifika muda wa kwenda shule, we macho yanauma. Kwa nini?
Mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya matongo tongo, sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana. Au
wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao. Unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
Wewe kakwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masala kufuatilia na mistaki. Kila mtu ana mbinu zake.
Zanzibar.
Mkude.
Ora.
Hivi yule ndugu yako mganga yule anatibu yupo?
Ndugu yangu gani huyo?
Yule ambaye ulinipeleka kipindi kile.
Ah, mwe. Yule mzee mbona kilinke kauza? Kuna kazi sasa hivi.
Kisa nini sasa?
Hali ngumu, maisha magumu tu. Afu mbona majini yule amemkimbia amehamia kwa kaka yake? Ana majini sasa hivi.
Yamemkimbia?
Sasa majini anataka upumbavu. Yaani uamke uyalishe mlenda, mchana mkembe ugali wa muhogo na matembele. Yasiamie kwa kaka mtu nini?
Kwa hiyo sasa hivi atibu tena.
Unamtibu nani? Majini yenyewe anajua hali ngumu. Yanadili na watu wenye pesa zao.
EFM Tanga.
Baba.
Baba. Wewe kila siku kuamkia uwezi wewe. Au ni kuamkia mimi?
Shikamoo.
Baba. Eh?
Shule natakiwa hela ya michezo.
Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaje?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipie mtu.
Haya, achana michezo ya shule uchezege nyumbani, sawa?
Aniliza kiniona nalia, binadamu ananiliza, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya mama, binadamu wabaya. Kaza Lugulu kwa ubishi basi, unataka ubiishe hapo. Wewe unaonaga mafali over tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa.
3 EFM Mwanza.
Bwakila,
My name.
katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize. Uliza kwenye familia yenu, wewe mkubwa wangapi?
Msiri wangu.
Ukiona hivyo kuna jambo hapo.
Wewe ndio msiri wangu, lazima nikufagilie.
Sema bwana, acha kujizungusha zungusha.
Na shida na laki bwana, sijizungushe.
Laki kivipi?
Ngopeshe.
Mimi saizi sina hela. Nakusaidia peleke kwenye makampuni yanayokopesha ya kukopesha.
We hii na ukome.
Wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ugomvi sitaki, kuna kioo hapo jiangalie alafu unipige.
Ute Simba.
We umri unazidi kwenda, fanya mpango huo, sio mkone Simba una 26 sasa hivi, miaka inazidi huku katika. Fanya bwana uoe.
Mikuoa bado bado bwana.
Kwa bado wewe una 26 years kwa bana we. Fanya uoe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Basi nikutafutie mtu akuoe.
Nini wewe?
Uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa, unatakiwa uoe. Ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika. Ufanye mpango uolewe stadi.